Naam, ni dakika 90 za mchezo wa klabu bingwa barani Afrika nchini Zimbabwe ambapo wenyeji FC Platinum wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo, Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi. Dakika 90 zimeonyesha mengi. Dakika 45 za mwanzo wachambuzi waliweza kuzipitia, lakini tunamaliza mchezo huu Simba hawakuweza kurudi. Nini ambacho kiliwakosesha? Japokuwa kuna mabadiliko ambayo mlizungumza wakati wa mapumziko yaliweza kufanyika.
Cha kwanza kabisa utaanza kumwangalia mwalimu, kwa maana kwamba plani ambayo alikuwa ameingia nayo kipindi cha kwanza ilikuwa ni plani ambayo akiamini kwamba Platinum watakuja na kasi na kuja kushika dola katikati, akaamua akaopt kuingia na viungo wawili pivot, kwa maana kwamba Mkude na Lastonioni, lakini baada ya 15 ikawa ile plan imefail na ikafikia hatua Simba wakataka kuanza kushambulia, lakini jinsi ambavyo Meddie Kagere kule mbele kwa kama lone striker ikawa inashindikanika, tutegemea pengine angeweza kufanya mabadiliko ya kuingiza striker mwingine, maana waende kuwa partnership, kwa sababu safu ya ulinzi ya Platinum bado walikuwa wanafanya makosa mengi ambayo kama Simba wangekuwa makini na kupata mipira kwa haraka ongeza kuyatumia. Lakini tena baada ya kuingiza double striker, anakuja anatoa striker yule mwingine na kuingiza striker mwingine kwenda kustick na mfumo ule ule. Tulizungumzia weakness za Mzamiru Yassin kwenye mechi kama hizi ambazo wakati mwingi wanakuwa wanategemea ushambulie baada ya kuwa yani ushambulie baada ya kuwa umeshambuliwa, anakwenda na anamuingiza. Kwa hiyo timu ikawa bado imejikita kwenye kulinda katika eneo lake, lakini sio katika kushambulia. Kwa hivyo nafikiri pale ambazo alikuwa ameingia nazo Spain ndio zimepelekea matokeo kuwa 1-0, sababu Simba walikuwa na wakati mgumu sana wanapotaka kuanza kubidi mashambulizi kutoka kwenye eneo lao kwenda mbele. Leo hatujamwona mtu kama Chama alikuwa anaanza kupata mpira na kudibwa kwenye kutokea mbali, kinachokuwa kinapelekea akifika sehemu ya katikati tayari walinzi wa Platinum aidha wamerudi katika eneo lao au wamekaa kwenye misingi ya kwenda kuweza kuzuia. Lakini still bado huwezi kuacha kuzungumzia makosa ambayo yamefanywa na mtu mmoja mmoja, bado nafasi zipatikana. Mechi kama hizi ni mechi kubwa ambazo nafasi moja unayoipata lazima uweze kuitumia. Unaweza ukaona Platinum nafasi ambayo imepatikana moja ambayo mchezaji aliamua kujitengenezea ameweza kuitumia. Kwa hiyo ukipata nafasi lazima uweze kutumia. Kama mtu kama Mugalu angekuwa ana utulivu katika mechi ya leo hii, mtu kama Dilunga angekuwa na utulivu, pengine matokeo angekuwa hajasomeka hivyo. Lakini ukiangalia ni mechi ambayo ilikuwa ni open na matokeo ambayo yamepatikana hajapatikana kwa sababu pengine Platinum alikuwa ni bora zaidi ya Simba au kwa sababu alikuwa kwa nyumbani, ni kutokana na makosa ambayo yalikuwa yamefanyika katika kwenye sehemu ya kiwanja na matumizi ya nafasi yanapelekea Simba kuwa nyuma goli moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni fair katika mechi, kwa sababu kama Simba wamecheza, lakini plani ya mwalimu na kukosa utulivu kunapelekea waweze kukosa matokeo na wajipange kwenye mechi ya pili.
Maandalizi ya mchezo yanaanzia mazoezini. Sven aliona nini na unadhani kwamba baada ya dakika 45 aligundua kitu gani kutoka kwa Platinum na kufanya kile ambacho Dominic ametoka kukizungumzia sasa hivi katika mabadiliko yake kimchezo kwa muda huu?
Nafikiri Sven pengine alifanya stadi yake katika njia ambayo isiyokuwa bora kuelekea kwenye mchezo wa maana dakika 45 za kipindi cha pili. Ukitazama Platinum, mimi nilikuwa nazungumza shida kubwa ya Simba, walikuwa wanafika wanapiga cross. You can see Hassan Dilunga, Miquissone katika kipindi cha kwanza walikuwa wanafika wanapiga cross kuelekea kwenye lango la timu ya Platinum. Kilichokuwa kinakosekana ni namba sahihi ya watu ambao walitakiwa waliattack boksi la Platinum. Hasa ukimtazama mwalimu, plani ya kipindi cha pili ambayo aliingia nayo, kwanza alipunguza striker akaweka striker. Kwa hiyo kwenye stadi yake alimuona Kagere alikuwa yupo out of form, kwa maana alikuwa nje ya mchezo. Sikuamini kwamba Kagere alikuwa nje ya mchezo. Mazingira ambayo alikuwa anakutana nao Kagere ilikuwa ni vigumu kumuona anafunga.
Action.
Ni mazingira ambayo alikuwa anapambana nao ilikuwa ni vigumu kumuona Kagere anapata goli kwa wakati ule. Kwa hiyo huwezi moja kwa moja ukaenda kumtoa Kagere. Ukitazama kipindi cha pili, Chama alirudi akatokea kama winga, Miquissone akacheza katikati. Sasa mwalimu yoyote yule anapotaka kwenda kuangalia ni eneo gani ambalo limefeli kwenye timu yake, ataanza kuasesi mchango wa key players wake kwenye mchezo husika. Sasa ukianza kuasesi mchango wa key players wa Simba ambao tulikaa, ukianza kuwa rank utachaanza Chama, Luis Jose Miquissone. Hawa ndio watu ambao wanaweza kukeep mipira wakaifanya Simba icheze ionekane kuwa hatari pale mbele. Hawa wachezaji leo hawakuwa kwenye mchezo. Chama pamoja na ubora wake leo Simba hakupata ile quality ya Chama ambayo wamemzoea. Miquissone ndo alikuwa vibaya kabisa kwenye huu mchezo. Kwa hiyo ukianza kuasesi mchango wa kumiliki mpira Na namna ambavyo wanaweza kutunza mipira kwa hao wachezaji, ukiwaona wapo nje ya mchezo kiasi ambacho huoni movement zao, huoni njia ambazo wanaweza kutengeneza mipango kwa striker, tayari unaanza kuona plani yangu ya kumiliki mpira kwa hawa watu wawili kutaka kunibadilishia matokeo ni ngumu. Sasa kama nashindwa kumiliki mpira kwa sababu hawa wachezaji wawili wote wapo nje ya mchezo, niende na plani ipi? Plani iliyosalia kutokana na udhaifu ambao tuliustadi kwa dakika 45 za mwanzo kwenye mipira ya cross, ilikuwa ni ngumu kuwaona wanaicheza wachezaji wa FC Platinum. Mingi ilikuwa inawapita wachezaji wa Simba, inawapita na wachezaji wa FC Platinum. Kwa walichotakiwa ni kumuadi mtu mwingine ambaye angeweza kuongeza idadi ya watu ambao wenye uwezo wa kucheza mipira ya cross, akategemea pesi ambayo angeipata pembeni, aidha kwa Clatous Chota Chama ama kwa Hassan Dilunga, ili wa produce cross nyingi sana ambazo zingeweza kwenda ku add, while alikuwa angebaki na Muzamiru na Mkude ambao wangekuwa na assurance ya wao kuweza kupata kitu. Na ukivitazama vimo vya wachezaji wengi wa FC Platinum ni vifupi. Huyo Chikwende ambaye amefunga goli, Perfect Chikwende, kimo chake ni kidogo. Sasa angalia mazingira ambayo alikutana nayo Chris Mutshimba Mugalu. Kuna mipira mingi ambayo ilikuwa inapigwa ndani ya box alikuwa anaiwini yeye. Sasa una imagine mwalimu angeingia na hiyo plan alafu akamweka na Kagere, mipira ambayo wangeipiga ndani ya box Simba obvious wangeenda kupata goli. Kwa hiyo pengine stadi ya mwalimu kutaka kumpumzisha Meddie Kagere na kuanza kumtumia Chris Mutshimba Mugalu peke yake pale mbele ilienda kumwadhibu, akalazimika kumtumia Larry Bwalya ambaye still alikuwa anashuka chini kumiliki mpira. Ukiwatazama FC Platinum kwa asilimia kubwa sana wa mchezo walikuwa wanacheza chini. Simba waliwin midfield
Lakini katika kuna swala Sven alivyoichukua Simba kutoka kwa Patrick Aussems. Alianza na mfumo wa striker mmoja na Simba ilikuwa na matokeo mazuri. Akabadilisha kutumia strikers wawili na anapata matokeo.
ikapata matokeo.
Lakini kuna mara alikuwa anamtumia John Bocco kama lone striker na anapata matokeo. Sasa
Issue iko moja. Yaani unapomzungumzia John Bocco, huyu ni kama ni multiplayer. Ni mtu ambaye anaweza akaofa kitu zaidi ya kimoja. Yaani kile ambacho anakiofa John Bocco, Meddie Kagere hawezi kukiofa wala Chris Mugalu hawezi kukiofa, kwa sababu Bocco anaweza kutumika pembeni. Bocco akae kwenye eneo moja, anaweza kuja ndani kuja kusaidia timu, ana pace kubwa, anaweza kusoma mikimbio wenzake kwa haraka, lakini pia ana maamuzi, kitu ambacho kinamfanya aweze kufit kwenye huo mfumo. Ndio unakuta Simba wakiwa na mshambuliaji mmoja lakini akawa Bocco, uoni madhaifu makubwa, kwa sababu Bocco anaweza kushambulia kutoka katika maeneo yote. Kwa hiyo ukichukua hiyo plani ukaenda kuivisha kwa Meddie Kagere, haiwezi kuwork out. Kwa hiyo ambacho tulitegemea kwamba kwa leo kwa Bocco lazima angeenda na watu wawili. Idea ya kwanza na mtu mmoja haikuwa mbaya, kama unakwenda kukutana na timu ambayo imekuzidi kwenye kumiliki mpira, imekuzidi uwezo wa mtu mmoja mmoja, pale ndipo unaingia kuhakikisha kwamba unakuwa na watu 8 mpaka 9 nyuma ya mpira ili uweze kwenda kwanza kulinda na uweze kushambulia. Lakini katika mechi ukiangalia kwa maana ya uwezo mmoja mmoja kati ya Simba na Platinum, Simba wachezaji bora wanao uwezo wa kumiliki mpira walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu ya kuja kusubiri ushambuliwe ndio uweze kushambuliwa. Kwa hiyo angefungua timu hata angeenda na 4-3-3 bado alikuwa anaweza kucheza, kwa sababu tayari walikuwa wanaweza kumiliki mpira, walikuwa wanabudi mashambulizi kutoka chini. Tumeona watu kama wakina Shabalala walikuwa wanatembea vizuri kwenye pace pembeni. Kwa hiyo nafikiri hofu ambayo ilikuwa imeingia nayo ndio imeenda kuifanya timu ikae chini, kwa sababu Simba walikuwa na hofu wakifikiri pengine watakwenda kushambuliwa. Kwa hiyo baada ya kustadi na kuona mechi inaendelea, haitakiwa abadilike, aache timu icheze, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya 1 against 1, na ukiangalia walikuwa wanaweza kwenda kuwakaba. Kwa hiyo pengo la Bocco huwezi kuliziba kwa kumtumia Mugalu mmoja au kumtumia Meddie Kagere mmoja. Aidha ubadilishe system ya uchezaji ili uwe na washambuliaji wawili ili pembeni waweze kusaidiana. Alikuwa anazungumza hapa, kuna mipira ya cross ilikuwa inapigwa, kama ungekuwa kwa wawili pale mbele mengine Simba angeweza kupata goli. Kwa nafikiri pale mwalimu ndio imepelekea matokeo ya leo, kwa sababu alishindwa kupata kile ambacho alikuwa anakitaraji, aidha kutokana na wachezaji au maelekezo yake yalikuwa sio sahihi na kufanya Simba pengine wachelewe waweze kupoteza.
Na Patrick, unajua Bocco ni mshambuliaji ambaye ana kitu kikubwa zaidi ya kufunga.
wanasema
Yaani ana uwezo wa kushuka chini akawatoa walinzi katika maeneo yao sahihi, akaanza kuanzisha mashambulizi, akaondoka na watu wengine wakapitia kwenye hiyo space wakafunga. Kagere ni mfungaji, Chris Mugalu ni mfungaji.
Mfungaji.
Sasa ukitaka kuamini kwamba kwa kiasi gani ambacho Sven sabu zake hazijamsaidia, anza kuassess mchango wa kila mtu.
Angalia Muzamiru Yasin kitu gani ambacho alikileta, Still kuna makosa alikuwa anayafanya.
Ameingia ameofa. Mengi sana.
Mtazame Larry Bwalya, ukiondoa shuti ambalo alilopiga, kuna creativity gani ambayo alileta kwenye timu? Hakuna. Chris Mutshimba Mugalu ndio mtu pekee ambaye alikuwa aliingia, ukamwona kuna baadhi ya mipira aliingia, even alifunga goli, mwamuzi akasema alikuwa ameotea. Kwa hiyo ukianza kutazama kuanzia dakika ya 60 Platinum walikubali kuwaruhusu Simba waje katika upande wao. Sasa ulikuwa Simba na viungo watatu, ana Larry Bwalya yupo, ana Clatous Chota Chama yupo, ana Mzamiru Yassin yupo, ana Jonas Mkude yupo. Ukiwa na viungo takriban wanne ambao wapo katikati alafu na mshambuliaji mmoja, wanacheza na timu ambayo inakabia katika eneo lao, watakuacha umiliki mpira, wanajua target yako itakuwa ni mshambuliaji wako, halafu atapokonywa mipira. Kazi ya kiungo ni nini? Ni kuunganisha eneo la nyuma na eneo la mbele. Tayari wale wapo wamebaki katika eneo lao. Alikuwa na uwezo wa kupunguza kiungo mmoja, akaamua kucheza na washambuliaji wawili kwa sababu tayari walikuwa wameruhusu Platinum kucheza katika eneo lao. Alikuwa na uwezo wa kubaki na protection ya Mkude pamoja na Mzamiru Yasin, akawa na Kagere
Akacheza.
Sasa hapo hapo nikuongezee kwa sababu unajua umekuja kwenye pointi ya swali ninayotaka kuuliza.
na Chris Mushimba Mugalu.
Mechi za ligi kuu zimekuwa zikitoa jibu hilo hilo kwa upande wa Simba. Matokeo haya hayo umeweza kuangalia mechi za mwisho za Simba sasa hivi umekuwa ni striker mmoja, na bado jambo hilo ambalo unalizungumza wewe limekuwa linajirudia. Anatoka striker anaingia striker, namba inabakia hiyo. Tarehe 6 Januari Simba wanatakiwa kujibu kile ambacho kimetokea kule Harare. Unadhani Sven anaweza akabadilisha mfumo wake, na kama atakuwa hajabadilisha mfumo wake inaweza ikawa ni safari ya moja kwa moja kwa Simba?
Kwanza anahitaji kubadilika sana. Unajua kitu pekee ambacho tunaondoka nacho kama stadi leo hii, Platinum hawana talent nyingi kwenye timu yao.